Mambo vipi Nairobi, mambo vipi Kenya? It's Steven Mwalili hapa and this is Whispers Wire Online TV. Tuko ndani ya Uhuru Park, Nairobi for the PDF People's Dialogue Festival ambapo wasanii mbalimbali wameperform hapa na nimepata fursa ya kukutana na legend wa mziki wa Kenya, one of the people ambao wameset standard ya mziki wa Kenya, wengine tunafuatia baadaye. Jua Cali aka Msee wa Genge, mambo vipi?
Ah, safi sana au sio?
Eh, uko poa?
Safi sana.
Safi sana.
Ndio hiyo eh.
Unaweza feel vibaya nikikwambia shikamoo?
Siwezi sikia vibaya. Si kawaida but siwezi sikia vibaya. Iko tu sawa.
Eh, tumelelewa hivyo wengine wetu.
Yes, iko sawa. Haya, haya, niambie nikujibu.
Shikamoo Jua Cali.
Ah, marahaba mwanangu.
Performance nzuri sana nimewatch mwanzo mwisho. Kwanza una feel vipi kama behind the microphone, behind the camera nimekwambia ni ngumu sana wasanii wa kurap kuimba na live.
Yes. Yes.
You are one of the few ambao mnaweza kumanage hii.
Yes.
How is the experience kuimba live?
Unajua bana, unajua mimi ni msanii halisi. Kwanza mimi napenda live kushinda mambo ingine. Mi hapo kwa live ndo pale niko nyumbani.
Yeah.
So ni for wewe kuko msanii halisi lazima ujue kuperform na band. Whether we ni rapper, we ni singer, lazima ukuwe hatari. But mimi personally, mi hapo kwa band, mi hapo ndo niko nyumbani.
Yeah. Ndio umefika.
Hapo ndo nimefika.
Naona una coordinate na msee wa guitar, msee wa piano.
Yes, yes, yes.
That
Nimefanya kitu, nimefanya live, nimefanya ever since I think nime perform na live band sahi almost 15 years.
Yes.
Na perform na band. Gravity kwanza nimecheza nao sana. Ndio na tuna coordinate tu fiti.
Yeah. Yeah.
Eh.
So far safari iko vipi? Kwa sababu wewe umekuwa kwa a long time kwa game eh?
Yes.
Kuna wenzako ambao mmekuwa kwa game na wana struggle sana kujaribu kupata hii audience mpya. Wewe experience yako ya kupata hii audience mpya sasa hii iko vipi?
Unajua mimi ni as much as mimi ni mwanamuziki, bado mimi ni student.
Okay.
Bado mimi ni student wa muziki. Nimekuwa hapa miaka mingi but bado na learn. So nita learn kutoka kwa wasanii wakubwa wangu na bado pia na learn kutoka kwa wale wasanii wanakuja.
Yeah.
So mimi ni mtu accommodative.
Yeah.
Anyone nafanya naye kazi.
Yeah.
So mimi ile kitu imeniweka hapa sana ni vile nafanya kazi na wasanii wadogo, nafanya kazi pia na wasanii wa kitambo wale niko nao.
Wa kitambo. Yeah.
So hiyo ndio kitu nimeweza kubridge hiyo gap kuweza kufanya kazi na kila mtu.
Yeah.
Eh.
I know you have been releasing new music hapa katikati, but kitu ambacho nimeobserve every time ukienda kuperform watu wanaitisha sana zile ngoma za kitambo. Ishaifika point ukaona okay, sasa juu wanaitisha hizo ngoma za kitambo, wacha nikuwe comfortable na hizo juu bado zinanipatia show, nisikuwe na pressure ya kutoa ngoma mpya?
Hauwezi fanya hivyo kwa sababu usipo release mziki mpya watu watasema ni kama wewe mambo yako iliisha.
Iliisha.
So kama msanii, hii ni ya wasanii wote, si lazima mziki zote zi hit.
Yeah.
Ile kitu ambayo unaweza fanya kama msanii ni kunyamaza.
Okay.
Wewe release tu.
Okay.
Release tu. Hizo za zamani zitasaidia hizi mpya na hizi mpya pia zinasaidia za zamani, kwa sababu hizi mpya zinafanya bado wasi wanakumbuka za kitambo, na hizi za kitambo zinafanya watu wanasikiza hizi mpya.
Yeah. Za zamani.
So kama msanii keep on, keep mpaka ile siku utasema jamaa nimeretire.
You keep on. Yeah. Yeah.
But unajua pia kitu ingine unajua pia Mungu pia alitusaidia ile time tulikuwa na nguvu ya kutoa ngoma kalikali, tuliweza kutoa mimi, kina Wyre, kina Nameless. So hizi ndo mamziki, hiyo ndo foundation tuko nayo, yaani foundation yetu ni strong.
Yeah. Yeah.
Hii ndo reason unaona kama Kiasi ni mziki ya 2005.
I know.
Unaona hao ni vijana maybe hata walikuwa 2 years, 3 years.
Kitambo. Yeah.
Unaona na wanajua hii song.
Very few can relate, lakini bado wana vibe.
Yes. Wanaimba, wanaimba.
Yeah.
Eh.
But hapa katikati kuna few months hapa huja release kazi mpya. What's the reason?
Unajua mimi ni binadamu tu kama mtu mwingine, mimi si mashini eh. But last year nimekuwa tour sana.
Okay.
Nimekuwa Germany, nimekuwa Australia, nimekuwa Dubai, nimesafiri sana, nimekuwa Netherlands wapi. So unajua saa zile Mungu pia anakubariki, Na ukuwe na chance ya kusafiri, kupiga tours nini, kuperform.
Yeah.
So nimekuwa na perform sana, but at the same time na record bado mamziki. Weekdays niko studio na record. Hata nikisafiri kama kuna studio huko naingia na record. Tumekuwa na record mangoma tu. So vile sasa hivi vitu zimetulia kidogo, so sasa itaanza kurelease mamuziki mpya.
Okay. Nyinyi ndio waanzilishi wa genge Kenya, nyinyi akina Nonini, Calif Records and everything. But miaka hivi karibuni kumetokea generation mpya ya Gengetone, ni kama a new version of ile genge ya kitambo, na kumetokea pia Arbantone. What do you say about that, kwamba wao wamechukua ile word ya genge wakaongeza Gengetone na wameenda na generation mpya? Wewe ulichukulia vipi?
Unajua si wasanii wengi wanaweza anzisha a type of music alafu a new generation ichukue. Kwanza wasanii wengi unapata msanii alikufa ndio generation mpya wanachukua, but mimi niko hapa, mi naona generation mpya wakichukua mziki yetu unaona, so ni blessing, ni kitu, na bado mi niko active bado, unanipata?
Oh. Ah. Yeah.
So ilikuwa ni kitu humbling sana, ni kama vijana walikuwa wanasema, jamaa, nyinyi ndio mmetu inspire, hii ndio reason tunaita mziki zetu hivi.
Yeah. Gengetone na nini.
Yes.
Yeah.
Yes.
Okay, working with young artist, plani zako ziko vipi? Kwa sababu tunaona wasanii wa nyuma kidogo wanajaribu kutap into the new generation. Kwako plani yako iko vipi?
Mi ukifuatilia, mi ndo nilianza kuimba nao vijana wale mang'aa wapi, mi ndo nilianza nao.
Yeah.
Mimi hao vijana yani wamekuwa karibu na roho yangu sana, so wao kuja ofisi nawapatia advice na record nao.
Yeah.
So mimi yani journey yangu imekuwa inaendelea tu, mimi ni mtu karibu karibu karibu.
Welcoming. Yeah. Uh-huh.
So mimi kazi yangu kubwa ni kuwapatia morale, yani kuambia jamaa pia mimi nilikuwa hapa siku moja.
Okay. Yeah.
So mimi nawapatia morale, nawapatia blessings, endeleeni.
Yeah. Talking on that, one of the biggest artist wa Gengetone, Tipsy G, ngoma yake ambayo ilimtoa ilikuwa TikToker na alitumia beat ya Bidii Yangu.
Yes. Yes.
Perfect kabisa. Hebu nipatie exclusive kabisa. How did this happen? Alikuwa approach, what was the behind the scene mpaka ika happen?
Unajua kuna kijana mmoja anaitwa Paroti. Yeye ni best yao, yuko kwa hiyo squad. So hatukuwa tumeongea nao mara ya kwanza, but tulikuwa tunajua Paroti yuko nao na Paroti ni mtu wetu, tunajuana na yeye. So tulisikia hiyo song mimi na Clemo tukasema Paroti. So ikakuwa ni sawa, kwa sababu pia ilikuwa ni kitu moja tulisema hao ni vijana wanajaribu kujisaidia. So sisi contribution yetu si lazima si tupatie mtu pesa, but contribution yetu ni sawa, tumewapatia ruhusa mtumie, jisaidieni, msiseme ati wasanii wa Kongo hawakujaribu kutusaidia nini.
Yeah.
Tumewasaidia, tumewapatia blessing, endeleeni mbele.
Yeah. So alikuwa na ngoma akaona ile beat akapenda ama ilikuwaje?
Unajua kwa mziki kuna kitu inaitwa kusample.
Yes.
Walisample tu.
Ah, ukawapatia blessing.
They sampled, tukapatia blessing na wakasonga.
Okay. Haya, off muziki kidogo, nimekuona sana of late umekuwa ukifanya show nyingi sana za clubs. Is it kwamba ndo kwa sababu zinakuja sana ama we mwenyewe unapendelea you feel comfortable hizi show za clubs?
Kutoka tuanze kuimba tumekuwa tuna perform kwa club.
Yes.
Mimi nimeperform kwa club kushinda mali ingine yoyote.
Oh, kwa career yako.
Hey, hey man, hey, club yani club ni kitu imetusaidia maclub zote,
Okay. Yeah. Yeah.
ama the club scene ni watu wametusaidia sana sisi wasanii, wamesambaza mziki zetu wakicheza, wakituita, so kutoka tuanze mpaka saa hii.
Yeah.
So yani club ni kitu moja noma, so tunazi combine zote club hizi show kama hizi show za stadium kubwa wapi, mali pesa inakuja pita nayo.
Yeah. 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 Unapiga. Nimekuuliza hivi kwa sababu kuna wasanii wengine wao wanasema nikifika level fulani napiga tu za stadium na nisipigi club, kiniita staki. That's why I wanted to real. Yeah.
Oh, that's what unaniuliza.
Yeah.
Hakuna. Unajua wewe kama msanii fans wako wako kila mahali. Kuna wale fans hawezi kuja stadi
Yeah.
na kuna wale fans hawezi kwenda kwa club.
So wote unawafuata mali wako.
Yeah.
Alafu unajua pia ni noma kwa sababu unajua the moment unaitwa mahali, wale mafans wanaenda hapo au ndo wanakuita. Kama tuseme club fulani unapata iko na clientele fulani au clientele ndo anaambia maowners, wewe tunataka leta Jua Cali, leta Jua Cali.
Yes. Fulani.
Wewe utakataa kama msanii na mafans wanakuita, so huwezi kataa.
Hawezi.
Alafu ndugu yangu, pesa ni pesa na inalipa eh.
Na inalipa. Yeah.
Yes.
Okay, off mziki kidogo tutarudi hapo tena. Umekuwa ukijihusisha pia na vitu za community kidogo.
Yes.
Nimeona sometimes back ulienda, umesomea Jamhuri High School.
Eh, Jamu, yes.
Ulienda Jamhuri pale kukakuwa na vibe.
Eh, nilikuwa Jamu. Yes.
Hebu niambie story. What was the story behind it? Walikualika ama ulisema wacha niende kwa shule yangu nilisomea?
Unajua walinialika, lakini pia walinialika kwa sababu mimi ni alumni.
Yeah.
So Jamhuri ina celebrate ni 100, 120, ilikuwa 120 wana celebrate.
Ilikuwa sio 100 and yeah. Yeah.
Ndio ni milestone kubwa sana.
Yeah.
So mimi kama alumni nimesoma Jamu, kwa lazima niende ni celebrate na watu wangu kwa sababu ilikuwa siku special sana. So old boys walikuwa wengi, wale pia nilisoma nao walikuja.
Yeah. Oh, yeah.
So mimi alafu pia Makadem pia ni old boy wa Jamu, pia aliperform na pia mimi nikaperform.
Ah. Oh, wa Jamhuri. Ah, okay. Eh. Eh.
Ile tu kuwapatia moral tu kuambia Jamu tuko pamoja nini eh.
Na kuona maGen Z wana appreciate pale wanakupokea ilikuwa noma.
Noma noma ndugu yangu, yani mpaka unajiuliza toi nikitoa kiasi walikuwa labda hata 5 years ama 6 years, but wanaimba kila kitu ndugu yangu eh.
Ah, ah. Yeah. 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 Maanake mtu ambaye alizaliwa 2000 ukitoa kiasi alikuwa na miaka 5.
Alikuwa 5 years, yes, alikuwa 5 years eh.
Kwa miaka 5, 205. Yeah.
Naona imba saa mbaya sana eh.
Yeah. Talking of that, ni memory gani unakumbukanga ya high school yenye hujaisahau? Memory, yani unasema life ya high school unakumbuka kuna memories fulani, lifestyle fulani ya high school unakumbukanga.
High school nakumbuka sana ujami nimegrow Calif, so kutoka Calif tunapanda namba 9 tunashukia Ngara ka tumeingia Jamu.
Yeah.
So hiyo culture ya matatu ya hizo siku bude, yani ilikuwa starehe, yani unasikia mangoma hivi wewe mwenyewe unasikia raha eh.
Yeah.
So yani hiyo ndio kitu moja mimi kumbuka sana high school, hiyo matatu culture, tukisikiza mamziki pamoja na wale vijana nilikuwa nao chuo. Alafu pia chuo yetu ilikuwa poa pande ya food, chakula.
Oh.
Tulikuwa tunakula mince, tunapiga mafruits nini.
Wenye watu lalamikanga chakula ya high school.
Ah, ile chakula yetu ilikuwa noma. Eh.
Haukuwa unasumbua sana shuleni.
Hapana, hapana, hapana. Mi yangu ilikuwa ni mziki na mi niko sawa.
Ah.
Eh.
Okay, tuongelee kuhusu issue za how artists make money through endorsement and everything. Wewe ukikumbuka endorsement yako ya kwanza those days ilikuwa ni gani and how did you feel na hiyo time unasema hii ni yangu ya kwanza na at least ni appreciate muziki wangu?
Endorsement ya kwanza ilikuwa ya Motorola. Hiyo ilikuwa around 2004. Eh, ya Motorola. Hiyo ndio ilikuwa endorsement ya kwanza.
Ah.
So ilikuwa kitu poa kwa sababu hiyo pesa tulitumia ndo tukanunua mamtambo zingine za studio nini hapo Calif.
Pale Calif.
So ilitusaidia sana, na pia nikiweza kusafiri, ndo nilienda South Africa for the first time, tulienda photoshoot South Africa.
Ah. Ah.
So ilikuwa hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Ah.
Ulikuwa wapi 04? 2004?
204 nilikuwa class 6.
Ndio hiyo ndugu yangu.
But the good thing, maybe niregeshe kwangu kidogo. The good thing kutokea mziki wa Kenya una revolutionize hiyo 2000 hizo.
Yes, ulikuwa na ile yes.
Nilikuwa mtu mdogo but nilikuwa naanza kufuatilia wakati wa kina Isa, K-Rap na nini, wakati kuna battle ya Calif na Ogopa.
Yes, yes,
Like nilikuwa mtu mdogo but nilikuwa na follow.
yes,
That's why sasa niko na background poa ya mziki, unaelewa?
yes, yes, yes,
Yeah. So ukiangalia enzi zenu, radio and TV was a big deal then. There was no social media.
yes,
But wewe umeishi kuona analog yote na umeishi kuona social media mpaka uko na Instagram and everything.
zote.
Unaicompare vipi kufanya biashara through radio na TV kama msanii na kufanya biashara kwa social media, unaonaje?
Unajua technology zote zio kuja kurahisisha kazi, kwa sababu Time yetu ilikuwa lazima tutengeneze hizi physical copy za tuseme posters ama hata physical copy za CD ndio tuweze kuuzia watu.
Yes.
So Instagram kutokea, bala mimi nipatiane physical copy za picha na post tu picha yangu kwa Instagram na kila mtu
Ana?
anaona.
Yeah.
Unanipata?
Yeah.
So hizo Spotify kutokea, bala mimi kuuza CD hivi naeka tu kwa Spotify na dunia mzima watu wamepata.
Watu wanaona.
So technology imekuja kurahisisha vitu.
Yeah.
As much as naweza sema hata kama as much as vitu zinakaa ni rahisi, lazima bado upige kazi kama msanii.
Yeah. Yeah.
Lazima upige kazi. As much as tunaweka tu kwa Twitter, nimetoa mziki mpya kila mtu anajua.
Hauweki tu alafu.
Lazima competition imekuwa mingi, dunia imekuwa ndogo, tuna compete na Wabongo, tuna compete na Nigeria, tuna compete na mziki za South Africa.
Yeah. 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 Sawa.
So lazima game yako ikuwe juu.
Wasanii wengi wa your age hiyo wana struggle sana kujaribu ku embrace social media. Wewe uko very consistent, una post na post.
Yes.
Wewe unafikiri wewe una manage vipi? Because wewe una
Yes.
but wana struggle sana. Hey, social media imekuja tuwezani nayo. Una manage vipi?
Unajua mimi na embrace kitu yote mpya. Nitauliza nini vijana, buda, hii Twitter vipi? Mnaniambia. Ama nauliza Rashid hapa, hii TikTok vipi jo? Ambaye TikTok waga hivi. So una embrace but hawezi kwa sababu ukikata change vitu zitakupita.
Yeah.
So ile tu una embrace change na unasonga nayo. So saa zingine inakuwa ngumu, vitu kama TikTok sahii ni noma.
Yeah.
But unang'ang'ana tu mpaka uingie nayo line.
Unang'ang'ana nayo. Yeah. Jua mi nime appreciate sana. I think because tuko hii town bado tutazidi kuongea sana.
Ndio hiyo.
Yeah, but kuna kitu sasa ya mwisho nataka nikuulize kwa sababu mimi I saw something on social media.
Yes.
Majenzi walipost. Mimi nikapost kwangu. Watu wakaniambia Jua Cali lazima uende muulize hii kitu.
Ah, yes. Muulize.
Yeah. In 2000 ulipotoa Kiasi.
History ya Kiasi, yes.
Kuna lyrics ulipiga pale, sijui
Yes. Watu wanaungua.
gari imeanguka, watu wanaungua, leteni kachumbari.
Gari ya moshi, yes. Yes.
People are so curious, especially majenzi wanauliza kwani Jua Cali alikuwa anamaanisha nini? Watu wanaungua, tulete kachumbari.
Yes.
Clarify.
Unajua hiyo time maybe Gen'zs walikuwa wadogo hiyo ngoma ikitoka.
Yeah.
But hiyo time ndio ile noma ya, I think ndio ilikuwa mara ya kwanza kuna ile trailer ilianguka.
Ile ya Molo.
I think ni ya Molo.
Molo ndo kulianguka, watu wakachomeka.
Ya kwanza watu wakachomeka.
Yeah.
So unajua mimi nikiandika ngoma, as much as niko na concept ya ngoma, lazima pia kuna kitu ya maana nitasema hapo.
Yeah.
So hii nilikuwa na concept ya Kiasi, but the moment hiyo noma ilifanyika hivi ndio ika spark the idea.
Yeah.
So alafu hiyo time, kumbuka hiyo time 2004 ndo kulikuwa na drought moja pia noma.
Yeah.
Walimu walikuwa wamestrike, madaktari walikuwa wamestrike, zote nimezitaja kwa hiyo ngoma. Hiyo noma ya Molo ikafanyika. So kwa mziki kuna kitu moja inaitwa satire.
Yeah.
Ile satire ni kama unaongeza humor hapo ndani, kwa sababu hiyo story ya wasee kuchomeka ni kitu serious.
Yeah.
But mimi kusema ongeza kachumbari, nilikuwa tu naongeza satire ndani, unanipata?
Okay. Yeah.
So ilikuwa ni satire tu.
Yeah.
Unajua just playing with words.
What?
But wale wasee walikuwa enzi zetu hiyo time walielewa tu nasema
Walielewa. But pia una feel poa kuona generation sasa wanachukua kitu ya kitambo wanaileta.
Yes, watu wana discuss. Yes. Noma, niliona nikasema hii ni noma.
Yeah. I guess
Watu wana discuss lyrics zangu za hizo siku.
kitu ya kitambo. Yeah. Sure.
Wasanii wanatamani watu wa discuss mamziki zao, hakuna watu wana discuss.
Yes. Yeah.
So ni blessing kuna watu wana, yani hao ni vijana wamerudi nyuma wakasikiza hii mziki wakasema hii mziki ni kali, lakini huyu jamaa anasema nini hizo?
Yeah. Yeah. Wanashindwa kuelewa. Yeah, au sio?
Unanipata? So niliona hivi nikasema Mungu jo, Mungu noma, Mungu noma.
Au sio? Haina noma. Ndio hivyo.
Tutazidi kupush, tutazidi kuongea zaidi. Najua leo tutaweza ongea kila kitu, but we appreciate for your time and I think tuendelee kupush Kenyan music, au sio?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah.
Shukran sana ndugu yangu.
Pamoja.
Tuendelee mbele.
Haya, thanks.
Wewe.
Yes, umemsikia hapo Jua Cali legend, waanzilishi na waasisi wa mziki wa genge hapa nchini Kenya through Whispers Wire. My name is Steven Mwalili. Tuendelee kubonga.